Vipi mtaweka walimu khurafiyin ya jamaa? Mwanzo khurafi hata kwenye nahwu pia fukuzile mbali bwana. Khurafi bwana. Ji khurafi wewe litakusomesha nini khurafi? Labda alikufundisha kula biriani na pilau. Kitu gani atakufundisha khurafi ya akhi? Yani tumekwisha yani kwenye hizi madaris paka iko namna hiyo. Na alafu mwaipiga vita, wewe jinasibisha na sunna, mwapiga vita manhaju salaf, mwapiga vita salafiyun ambao ndio wangeliwasaidia katika hayo. Hakuna anayeweza kupambana na makhurafi na mashehe isipokuwa masalafi. Nyendeni mkapige kelele baada ya maneno yangu haya. Wajiona wao tu ndio ukweli. Hamwezi nyinyi. Kuna mmoja shekhe wao katandikwa hizbi humu Mombasa, ami bwana shekhe wetu ushaona clip gani? Katandikwa shekhe, bwana mfanyie radi, na mwambie yeye mwenyewe amfanyie radi. Hawezi yeye, kwa sababu utaonekana mbaya ukifanya radi. Waonekana wale watu wanaofanya radi hawana hikma. Lakini wewe angalie makhurafi wako makini sana. Wewe ukimrudi salafi kwa ujinga wako, subiri wewe. Hata usubiri wiki tu. Utanyakuliwa uko uliko mpaka ukimbie, mpaka usionekane uko wapi wewe. Na makhurafi walijua hilo. Nendeni kachezee mahizbi tumu mpaka mwisho wakae na nyinyi, lakini si masalafi. Alhamdulillah walfadlillah wahdahu subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wengi ati wao ndio tushasi, nani atamfanyia raddi? Wewe una wazimu wewe. Hata sisi pia tunaweza kusema hivyo. Kuna wanafunzi wangapi tuwafunga? We tulia, nyamaza, usizungumze. Wewe usizungumze. Lakini tuwaweza kuwashughulisha nyinyi mmoja mmoja, tukawawekea mwanafunzi tu mmoja, ukamuona kama kupe kwenye shingo yako. Wewe angalia makhurafi hapa, ameuchukulia mfano Tanzania kule. Sitaki kutaja mifano huu, lakini hii ya mambo yako. Lakini waweza kumuona mwanafunzi mmoja kamganda khurafi mmoja, mpaka yule khurafi akikaa kaamba anyeshewa hivi. Kuna mmoja tulikwenda da'wa Dar es Salaam kule, mmoja ami twajuana, anaambia da yule jamaa tosha bwana, salala namuona yapita mnyonge, ankuwa mnyonge maskini. Kwa nini? Angandamwa, kagandamwa kisawa sawa. Hilo twaweza. Kisha mkaanza kusema na kazi yao kugandama watu. Utagandamwe mpaka ukome. Hakuna kiboko ya watu isipokuwa masalafi. Wewe kubali, kataa, mkweli ni uongo. Wewe angalia nani anayesimama dhidi ya hawa ahlul bid'ah. Mpaka awamu washajua. Utaona awamu ikitoka clip kama hii ya kudanganya watu, ya kupeleka gari kutoka Nairobi, kila mtu atuma tuma, bwana wataka nafanywe raddi. Simuambie mashehe wenu. Wao waona wakizungumza kitu kama hichi ni kidogo, watu wadanganywa. Shekhe huo wewe waiona ndogo hii, sio? Lakini hapa padogo hapa ndio panapojengwa itikadi chafu chafu baadaye. Kwa hiyo wasiwachwe hawa jamaa, watu washughulikie kisawasawa, na madaris ziweke syllabus iwe na nguvu.